Uongozi wa viongozi.
Matukio yaliyotimia.
Kutenguliwa na kuingizwa kwenye nafasi kwa viongozi kutatokea mwezi huu, yaani kuna utawala ni tu, lakini niende kugusa labda Israel.
Israel,
Israeli wenyewe watakuwa na mwanzo mpya, watakuwa wanapanga mipango yao ya kiuongozi na kiutawala mwezi huu. Kutaonekana kuna dalili ya mapigano
mapigano Israel
yanayosuluhishwa, mapigano yenye suluhu, kwamba yakionekana mapigano hayo ni suluhu, ama watakuwa wanafanya suluhisho la mapigano, mapigano na suluhisho ndio inaonekana Israel uongozi na
ambayo yanaweza kasuluhishwa vimeonekana. Hayo ndiyo yaliyotokea kwa kifupi toka ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania. Hayo ndiyo yaliyotokea tayari pamoja na mengineyo, lakini tumesema Tanzania hapo, umesikia mwenyewe. Tanzania uongozi utatenguliwa, watu watatenguliwa na kuingizwa nafasi tena wengine, lakini Israeli ndio kama hivyo kwamba kuna mapigano kama ulivyosikia mwenyewe. Angalia video sasa ya matukio yenyewe yaliyotokea kama ushahidi, kama nabii wa ishara alivyotabiri. Balaa ndio lililotokea hilo hapo. Tarehe 1 unabii, tarehe 7 tayari tukio. Angalia Oktoba 7, 2023, tukio ndio hilo hapo. Cheki, ona, ona tena mengi, taarifa bado iko live. Kumbuka leo ni tarehe 7, leo ni tarehe 7. Angalia mapigano Israeli kama jinsi ambavyo nilisema katika unabii unaosema unabii wa majina sio unabii. Sasa mbona yanatokea? Mbona yanatokea? Unaona? Takuja ambiwa Yesu anarudi kesho, alafu mkadharau na shangaa mnaingia kwenye balaa. Kaidi mbaya sana. Naona vita inayoendelea baada ya ule unabii ambao umeuona hapo. Ehe. Haya, hiyo hapo lisali moja lililopita. Hii hapo. Hii hapo. Lisaa moja lililopita, Israeli mashambulizi na Hamas. Unabii umetoka siku 7 zilizopita. Ngoja nikuonyeshe ilivyokuwa. Hii hapa.
Lakini moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo nimekusogezea ni kuhusiana na uteuzi ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kuna taarifa ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Twende polepole kwanza. Twende polepole. Unabii umetoka tarehe 1, umeona mwenyewe hapo. Tarehe 2 uteuzi umefanyika. Je, mimi nilikuwa nimekaa na rais? Unaona?